Kuna majangwa mengi sana sana sana, achana na yale makubwa kabisa ambalo likianza na Antarctic Desert lenye ukubwa wa kilomita za mraba milioni 14,200,000. Achana na hilo, wala usiwaze kabisa kuhusu na Arctic Desert linalofuata jangwa la pili kwa ukubwa duniani, wala Sahara Desert la tatu. Leo nipo Jangwani mtaani hapa Tanzania, Jangwani kwenye makao makuu ya Young Africans Sports Club, mabingwa mara nyingi kabisa. Nami nakuonyesha kibao huku nikivuka barabara kuelekea kuzungumza na ofisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli. Kuna mengi sana ya kuzungumza. Klabu hii ilianzishwa mwaka 1935 na makao makuu yakiwa hapa. Basi hapa hapa kuna stori nzuri, nzuri kweli kweli. Lakini ukiachana na stori hizo, wacha nivuke barabara kisha nikueleze habari nzuri kuhusiana na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania hawa. Wenyewe ndio wanasema hiyo trusted security partner. Jangwani kuna raha bwana, ukifika unakutana na gari kubwa. Bila shaka lilitumika muda mrefu kidogo eh. Sasa hivi linatumika na Yanga Princess gari hili. Ile gari ambalo wanatumia wakubwa sijui liko wapi. Ukifika Jangwani utakuta kuna duka Yanga Shop. Yes, lakini hapa ndipo makao makuu ya klabu hii ya Jangwani. Lililonileta hapa ni kuzungumza na ofisa habari na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Hassan Bumbuli, kwa sababu wenyewe ndo mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi ya NBC na hivi sasa wako mbioni kuongeza ubingwa mwingine, kuongeza kombe lingine kwenye kabati lao ambalo lipo humo ndani. Naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Asha Kabuga. Twende ndani tukamtafute Bumbuli atueleze kile ambacho tunahitaji kufahamu mimi na wewe. Kikubwa hasa ni kuhusiana na usajili mara baada ya CAF kutoa tamko lao kwamba ikifika June 30 basi majina ya wachezaji ambao watacheza kimataifa yatumwe. Yanga anakwenda kimataifa, wana nini cha kutuambia? Lakini wameshaandaa mitaa kwenda kutangaza kombe lao. Mimi sijui, wenzetu niulize humu, sijui. Yes, unaendeleaje? Karibu tuzungumze na ofisa habari na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Huyu ni Hassan Bumbuli. Karibu tuzungumze naye. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Kwema.
Wema.
Ah, kwema.
Tumeulizana kwema sasa hivi mambo mazuri bwana. Wote tunaulizana kwema.
Wote tunaulizana kwema. Naangalia kombe la ligi kuu soka Tanzania bara lilivyo zuri hapa.
Hili limetoka sasa hivi na bodi ya ligi.
Yaani hili ni jipya. Unaona? Ndo wameli ndo
Na uzuri kwamba hapa tupo kwenye kabati la makombe, litatosha hili.
Litatosha. Ndo nilikuwa naangalia litakaa wapi, linatosha kabisa.
Unaangalia litakaa wapi?
Zuri sana hili kombe.
Bwana kweli linaonekana zuri.
Tukasema kombe jipya la kisasa.
Sawa.
Kuna watu wanameza mate hapa, waishasonya mara kibao huko.
Kuna watu hawapendi. Litakuwepo moja tu mama, na lile la FA pia litaongezeka hapa.
Tunataraji yote yatakuja, yataongezeka hapa. Yeah.
Basi sawa. Kuna stori nzuri sana ya Clara Luvanga na mwenzake Noela. Stori nzuri sana kwamba ile dhima ya daima mbele nyuma mwiko wameionyesha Yanga Princess, kutoka Yanga Princess mpaka timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 17 mpaka wanaisaidia timu ya taifa kufika katika kufuzu hatua za kombe la dunia. Umeandika pia kwenye ukurasa wako wa Instagram ukiwapongeza hawa, lakini ukionyesha namna gani binadamu hatakiwi kukata tamaa. Niambie, una faraja kiasi gani kuona lile zao ambalo wengi walikuwa hawaliamini sasa hivi linaaminika na limebeba nchi yetu kimichezo?
Ya, kwanza nafikiri mngekuwa wajanja zaidi, maana ni dakika chache zilizopita tulikuwa tunakumbatiana hapa nje tunapongezana na Clara. Sijui kama mmempata.
Okay. Clara, kumuona Clara.
Hamkumuona? Sasa hivi ametoka, amekwenda hotelini.
Ametoka.
Kwa hiyo sisi kwanza tunajisikia faraja kwa sababu licha ya mambo yote yaliokuwa yakiendelea, ni kwamba hawa wasichana wameonyesha nini maana ya kupambana, lakini wameonyesha penye nia pana njia, kwa sababu usajili wao ulikuwa ni kwenye dirisha dogo wakati tunakuja, na wakati huo tunamfukuza Simba, Simba Queens kwenda kuchukua ubingwa, tunafukuzana. Unajua ubingwa ule tuliukosa kwa tofauti ya pointi moja msimu ule, acha msimu huu, msimu ule umalizike ule mwingine. Kwa hiyo wakati wanakuja timu yao ilikuwa ni ya mwisho kwenye ligi kuu, nadhani ilishuka daraja.
Shuka kabisa daraja.
Kwa hiyo unachukua beki kwenye timu ambayo ndio imefungwa magoli mengi zaidi kwenye ligi, alafu unachukua mchezaji ambaye ametoka kwenye timu ambayo inakwenda kushuka daraja. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto.
Kwetu sisi, lakini tuliamini mawazo ya kocha, tuliamini mawazo ya benchi la ufundi kwamba watakuja kutusaidia. Wao wenyewe kwenye benchi la ufundi walisigana, walivutana, yakawa maneno mengi ya kuelezana hivi na hivi, tunachukuaje wachezaji hawa, lakini linapokuja kwenye management kwamba tunataka kuongeza wachezaji hawa na tumeona tutusaidia sisi, management kazi yetu ni kupitisha. Kwa hiyo walipokuja tulisikia hayo malumbano kwa huko, wenye hoja wakashinda, ikaja kwetu sisi tukapitisha, wakawa kwetu. Na nakumbuka wiki za mwanzo walipotoka kule kuja hapa Jangwani, kwa sababu kambi ilikuwa hapa, na hata hapa nje nilikuwa na Clara alikuwa ananikumbusha kwamba siku hiyo walipopanda kule juu hakukuwa na mtu ambaye alikwenda kuwaangalia. Sio kwa bahati mbaya au sio kwa makusudi, ni kwamba wao walifika hapa Ijumaa na walifika usiku. Kwa hiyo waliofika usiku aliwapokea, akaja akawaonyesha vyumba, wakaingia vyumbani, na baada ya hapo yeye akaondoka. Kwa hiyo Jumamosi viongozi wanakuwa hawaji hapa, tulikuwa tuna mishemishe za mpira, Jumapili mapumziko. Sasa tumekaa hizo siku mbili hapa, hakukuwa na mtu ambaye amekuja. Lakini mimi nilikuja ile Jumapili, nikaambiwa kuna wageni wa wasichana, nikamwambia sasa kama ni swala la chakula, jana tulipewa hela ya chakula, lakini hivi leo hapa kama nyinyi chukueni kuleni, alafu baadaye kesho meneja wenu atakuja atarekebisha masuala hayo kwa mhasibu. Kwa hiyo tulikuwa tunakumbushana. Kwa hiyo hii imetuonyesha namna gani wanapambana vijana, imetuonyesha namna gani tusikate tamaa, na kwa kweli tunawapongeza wao, lakini pia tunawapongeza walimu waliowaona tangu huko kwenye timu zao za Iringa huko mpaka hawa kwenye timu za taifa, kwa sababu ndio tunasema kuibua vipaji kunahitaji swala la ushirikiano. Mtu aliwaona kule, mtu mwingine kaja kuwaona huku, timu ya taifa inawatumia na wanaleta manufaa kwa taifa letu. Kwa hiyo inatupa pia kama taifa tupa changamoto ya kuona kwamba kuna vipaji ambavyo inabidi vifuatiliwe na ambavyo vikifuatiliwa vikija kufanya kuja kutuongezea tija kwenye taifa letu.
Inshallah. Tuzungumze sasa kuhusu timu senior team, kwa maana timu ya wanaume, wachezaji ambao wanaliwakilisha vyema pia anga Jangwani. Nilikuwa nasema hapa Jangwani kumaanisha sehemu kubwa kabisa. Niambie timu inaendeleaje huko kambini, lakini pia tumeshuhudia magoli 8 yakiwa amefungwa katika mchezo wa kirafiki. Ni hodi mnapigwa kwa Coastal Union ama?
Ya, ni hodi kwa Coastal Union. Lakini tuseme tu kwamba maandalizi yanaenda vizuri. Wachezaji bado wanafanya mazoezi na kurudi nyumbani na wataingia kambini siku ya Jumapili. Ndio wataingia rasmi kambini. Sasa hivi wanafanya tu mazoezi na kurudi nyumbani. Kikosi kiko sawa sawa isipokuwa Zawadi Mauya ambaye ana maumivu ya goti. Kwa hiyo yeye kidogo bado hajaweza kurejea. Na haya ni maandalizi ya kuhakikisha kwamba tunasimikwa rasmi kuwa mabingwa baada ya mchezo na Coastal Union. Maana yake ni must win game. Lazima tushinde huo mchezo. Tunajua Coast ni wazuri na wao wamekushajipambanua sasa hivi wanashinda ugenini, wanafanya hiki. Lakini uzuri wao nadhani ni hao wanaowafunga, sio kwa Young Africans. Kwa sababu tumekwisha lithibitisha na tulishawafunga nyumbani kwao. Kwa kama wameimarika, maana yake wanaimarika labda kuja kutoa tu upinzani, lakini sio kuifunga Young Africans. Walimu wetu wanajiandaa kuhakikisha kwamba tunapata hayo matokeo tunayohitaji, maana tunayahitaji kweli matokeo ya ushindi. Na Yanga ikiwa inahitaji jambo lake basi sio rahisi kukwama. Unaona kama Mwanza tulikuwa tunahitaji ushindi na tumeupata. Kwa hiyo na hapa tunajiandaa kwa ajili ya hilo. Tuna wachezaji ambao wamemaliza majukumu yao ya timu za taifa, wanarejea na naamini wanakuwa na mapumziko ya siku moja hii. Kwa hiyo kesho watakuwa wanarejea wale wa Tanzania na wale wa nje ya nchi, naamini mpaka Jumapili wote watakuwa wamekwisha rejea wakati kambi inaanza rasmi. Kwa hiyo sisi kwetu kila kitu kinaenda vizuri. Tunawashukuru wadhamini NBC kwa kumleta mwali, kumweka mwali hadharani. Leo kila mtu amemuona. Kuna watu tunamchekelea kwa kuonyesha meno yote 32 nje. Kuna watu wanasonya tu bila sababu. Yaani kombe ni zuri lakini wanasonya tu, sasa sijui ni kwa sababu gani. Lakini yote kwa yote ndio maisha ya mpira. Na sisi tunawapongeza bodi ya ligi, tunawapongeza TFF Kwa maana kwamba wameshaleta ule mshawasha, ile hamu imekwisha imetamalaki sasa hivi. Yeah.
Bumbuli, changamoto hii inaenda sehemu nyingine. Mnachukua ubingwa lakini tayari uhakika upo wa kwenda kushiriki katika michuano mikubwa ya kimataifa kuiwakilisha nchi pia. Imetoka taarifa kutoka kwa CAF juzi kati tu hapa kwamba tarehe 30 Juni ikifika basi muwe mmewasilisha majina ya wachezaji ambao watashiriki katika michuano hiyo. Magazeti kila siku yanaandika, kila siku yanaandika vitu vipya, usajili mpya. Taarifa ya usajili wanayanga wanaipokea lini?
Taarifa ya usajili wataipokea itakapokuwa inakamilika, kwa sababu sisi hatufanyi kazi kwa kutaka eti watu fulani wapate taarifa. Sisi tunafanya kazi ili kazi itimie, iwe timilifu na iweze kuleta tija kwa klabu yetu. Hicho ndo cha msingi. Kwa hiyo wanayanga waendelee kusubiri. Katika kipindi hiki tetesi ni nyingi, zitaendelea kuwepo, lakini nani atakuwa amelamba nini na wakati gani, hilo ni jambo ambalo wanatakiwa walisubiri, na muda si mrefu wataanza, watasikia nani na nani wanaingia, nani na nani wanatoka, na tutatangaza huo usajili ambao utakuwa umeenda kafu.
Haya magazeti wanavyoandika hizi tetesi, wanasema tetesi zinaweza zikawa kweli ama si kweli. Kuna ukweli wote kati ya haya ambayo yanaandikwa sana, majina makubwa ambayo yanatajwa, haya majina ambayo wanasema yanakuja kufunika pale Jangwani, kina Aziz Ki.
Wewe unajua maana ya tetesi?
Inasemekana.
So unajua maana yake tetesi?
Najua.
Kwa hiyo tetesi huwa zinabaki kuwa tetesi. Tetesi ni ndio hizo hypothesis nasema kwenye research. Either unakwenda kuprove kama ni kweli au sio kweli. Kwa anayekwenda kuprove ni yule ambaye anakwenda kufanya data collection au data findings, si ndio? Ndio anakwenda atakuja kutuprove. Kwa hiyo Yanga inaendelea kufanya data findings, data collection. Kwa hiyo hizi hypothesis zinazozungumzwa huko mtaani, sisi ndio wakuja kuziprove kama ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo wasubiri. Yeah.
Nikushukuru sana, lakini pia ninao nafasi ya kukuuliza wanayanga ni watu wa aina gani safari hii, kwa sababu mnavyoanzisha jambo lenu wanahusika, wanawashirikisha, wanashirikiana na nyinyi moja kwa moja. Tumeshuhudia bilioni 1 zikikusanywa juzi tu hapa mmefanya kwenye press conference, lakini pia kuna nani zaidi? Niambie, wanayanga ni watu wa aina gani? Umejifunza nini kwa hivi karibuni?
Wanayanga ni watu ambao wakitaka jambo lao lifanyike linafanyika. Wanayanga ni watu wema, ni watu wakarimu, lakini ni watu wenye misimamo kwenye mambo yao. Yaani wakisimama kwenye jambo lao wanalisimamia hasa. Wanayanga wanapenda umoja na ushirikiano, lakini ukiwavuruga hawakupi ushirikiano wala hawawi wamoja. Ndio walivyo wanayanga.
Hawataki kuvurugwa.
Yaani hawataki kuvurugwa kabisa. Leo unaweza ukawa mzuri kwao kwa uzuri kabisa, ukiwatibua wanayanga ni rahisi tu kukuona wewe kama kichaka cha porini. Yaani ndio walivyo wanayanga, wanapenda Yanga yao kwanza kabla ya kitu kingine chochote. Yaani mwanayanga ukimwekea hapa Yanga na pesa, ataiangalia kwanza Yanga, alafu ndo aangalie pesa inasemaje. Umeelewa? Yaani ndo wanayanga walivyo. Kwa wao wako tayari kufia Yanga yao kwanza, mambo mengine yafuate. Ndio maana unaona tuliposema wanachama tuchangie, wanachama wamekuja. Tunaenda kwenye zoezi la mashabiki kujisajili, wanakuja. Na simu ni nyingi sana. Tunaenda kwenye nani zaidi, tumewambia waacheni watangulie kwa sababu wana hamu. Sisi hii isituvuruge kwamba wanatuzidi wanafanya nini, tunaendelea kuchangia, na tunaambia ndio wanayanga waendelee kuchangia nani zaidi. Na ninajua baisikeli ya mabua na miti huwa inaifika sehemu inakwama, afu baisikeli ile farasi mweupe anapita. Kwa sisi tutawapita tu, kwa sababu sisi baisikeli yetu ina mota na mashine. Kwa hiyo tunakwenda taratibu. Itakapofika kwenye mlima wao wanaanza kupandisha, sisi tunaingiza gia, tunapanda kiurahisi zaidi. Naamini hawawezi kwenda katika kipindi hiki cha wiki zote tatu hizi, wanaongoza wao. Siku si nyingi tutawapita, na taratibu tutawapita, tutaenda tutaongoza na tutakaa kileleni, na mwisho wa siku sisi tutakuwa zaidi yao, kwa sababu kweli in real sense tuko zaidi yao kwa kila jambo.
Bumbuli, mimi nikushukuru sana. Vipi lakini tumeshaandaa mitaa ya kwanza kupitisha ili kombe ambalo limetangazwa leo hii, limeonyeshwa na lilivyo zuri vile lilivyo kubwa, linaonekana hata likikaa kwenye gari kwa mbali. Tumeshaandaa mitaa Bumbuli.
Mitaa yetu inajulikana. Mitaa yetu inajulikana. Tutaitangaza siku si nyingi kwenye mkutano wetu na waandishi wa habari. Itakuwa mitaa gani na mitaa gani, lakini inajulikana. Kama tutaanzia uwanja wa Taifa, inajulikana tunakopitaga. Inajulikana.
Kama tutaanzia airport inajulikana mitaa tunayopitaga mpaka kufika Jangwani. Na tutawaambia baada ya Jangwani tunakwenda wapi. Kwa hiyo watu wasubiri. So long as TFF, bodi ya ligi na mdhamini wameshatuonyesha kitu pale, basi watu wasubiri.
Basi subirini, mimi nikushukuru sana Bumbuli, nikuruhusu endelee na majukumu mengine. Simu ni nyingi sana bwana, nyingi mno. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Asha Kabuga. Hii ni Mpenja TV. Hivi ndivyo ambavyo tunamaliza hapa. Natamani kuona litaka wapi. Hebu nichagulie wewe, likae hapa katikati, hapa au hapa. Utaweka kura, kuna nafasi mbili, moja, mbili au tatu, A, B, C au D. Weka hapo comment yako. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Mpenja TV tunaodhaminiwa na K4S Security, Mapembe Lokago, Josen Traders, mabingwa kabisa wa kuuza vifaa vya ujenzi ambao wanapatikana Buguruni Chama, wanauza nondo, mabati, mbao na kadhalika. Ukifika Buguruni pale Chama utaona bango lao kubwa la Josen Traders, wafuate kisha watakuhudumia vizuri kabisa. Kadhalika wanadhaminiwa na Jeff Tax and Equipment Limited, mabingwa wa kuuza malori aina ya na mitambo mepesi aina ya XNG. Robi Sportswear, mabingwa wa kuuza viatu vikali kwelikweli Kariakoo. Big Bon Shell ndipo ambapo anapatikana, pamoja na Vonje Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine, kwaheri.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Hey, kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.